Wanakaa vizuri kabisa mabeki, anajaribu kuingiza Dad, anagonga kipa Chris Mwiga, anajaribu sasa Shaba, lakini nakaa vizuri tena Chris Mwiga anajaribu kuswitch, anaondoka sasa huyu kijana wa Bangala namba 4 Salim Juma anapiga sasa, anakaa sasa nambari 23 anajaribu kumtafuta nambari 10 Hamis Njama, anaambiwa ni offside, na anaanza sasa nambari 3 huyu Wakongwe Chuma, anaigonga Chuma mbele kumtafuta Kushaba, anajaribu kuswitch kumtafuta tena Kushaba.
Ukiwakuta maeneo ya Kwachaga Bogolo huko bado wako kwenye sebule yao, wanaondoka sasa. Kongwe huyu
Isa anakaa vizuri Mr. Dadu, Dadu anamtafuta Fabian, anaingia tena Dadu, anaondoka, anajaribu kuiswitch ndani, anamtafuta Chisco, Chisco anajaribu kupapatu papatu, anaondoka tena Dadu, anaondoka tena nambari 2 huyu anamwachia, anaigonga tena mbele, anaipiga ndefu kumtafuta tena, anaondoka tena vizuri, nambari 7 anajaribu kuiswitch, anapiga ndefu, inakuwa ni goal kick.
ili nyuma cheza huyu kutoka
Anakwenda sasa kupiga, huyu ni nambari 5 mgongoni, Bulmuhina. Huyu ni mchezaji wa Wakongwe na inapigwa kuelekezwa Bangala FC.
Hatuona faulu hiyo, mchezaji yule wa Wakongwe kama Balomu
Anapiga ndefu kabisa nzuri, anakwenda Mwigalugo,
nao wanarudi mchezoni Wakongwe.
refa
Haya, umeiona
anaweka mpira kati, na huyu ni Chris Mugalu nambari 23 mgongoni, anaweza kuiandikia goli la kwanza Wakongwe FC. Halima, unalizungumziaje bao hili la Chris Mugalu?
Nikisema nilizungumzie goli hili ni zuri kwa sababu tunaona kwamba Baruhina ameweza kuunganisha pasi nzuri na kuweza kufanikisha kwamba Mugalu na kuweza kupata goli zuri ambalo ni goli la kwanza ambapo katika kipindi hichi cha kwanza dakika zikiwa za mwisho mwisho kabisa. Nikiangalia Wakongo pia wameweza kujitahidi, lakini sasa kikubwa waongeze tu juhudi ili kuweza kufanikisha kwamba waweza kutoka na ushindi katika uwanja wao hapa nyumbani.
Na wanakwenda sasa pale, refa anaonyesha ni foul, na iwekwe sasa foul haraka haraka iweze kupigwa kuelekezwa Wakongwe FC.
Kikubwa tu ni kuendelea
Refa anasema mimi sitaki kusikiliza mazungumzo, nilichosema ni foul itengwe hapa.
Wamekuwa wao walimu wao
Refa sasa anasema naomba ukuta utengwe eneo hili.
Ni faulu hiyo wacheze
Amon, inavyoonekana pale kuna zile mbili, lakini refa amesema na naona inaenda kupigwa.
Inapigwa sasa foul! Goli zuri sana lililofungwa na mchezaji huyu nambari 30 mgongoni wa Bangala FC.
Aliyopiga faulu ya kwanza Kazago, tumuone tena kwa mara ya pili, inapigwa faulu maridadi,
Anaipiga tena ndefu kabisa ndani kumtafuta Fabi, lakini anakaa vizuri beki, anaondoka sasa Kushaba kama anaweza kuifikia, lakini anakaa vizuri na anakaa imara kabisa hawa mabeki.
alitembea kuruka. Warushe Wakongwe.
Irushwe sasa,
Kesho ni timu kutoka Kieleza Korogwe huko
inarushwa sasa Wakongwe. Bumuhina anakwenda kurusha,
na vijana toka Kwachaga mjini pale wakiitwa New Star.
anairusha kwake
Zamani walishiriki ligi
bwana napigwa na inakuwa ni kona.
daraja tu ngazi ya mkoa.
Fabian alijaribu kutumbukiza, lakini ikaweza kumkuta beki yule, na inakuwa ni kona, na inapigwa sasa kona, inapigwa kona sasa kuelekezwa katika lango,
New Star kesho kutoka kwa Chaga na Gereza kutoka Korogwe. Hapo itakuwa ni kila siku, kila leo, kila ikifika saizi kuja hapa pasua kichwa wengine ngoma na msaidizi wa pasua kichwa naye yupo, ila jina lake bado hatujalipata.
inapigwa kona ndefu kabisa kuelekezwa katika lango la
Ni kona wacheza Wakongwe, kona maridadi sana,
Bangala FC. Anapiga sasa Wakongwe ndefu, anajaribu kuruka tikitaka Isa Isa, lakini anaondoka sasa Dadu.
Kongwe nzuri mno huyo.
Dadu anajaribu kuingiza ndani, lakini anakaa vizuri huyu beki nambari 4.